Chomoza, a hub of hope.
Wakati unaendelea kuitazama Chomoza ya Clouds TV, toka asubuhi nilikwambia kwamba nitakuwa na mtumishi wa Mungu Nabii Utukufu kwa Bwana. Kama nitakuwa sijaiweka sawa atanisahihisha. Niko sahihi?
Uko sahihi kabisa.
Nabii Utukufu kwa Bwana. Niliwahi kupata taarifa zake, nakumbuka kwenye Mitume na Manabii. Shasikia habari zako nzuri sana, nzuri sana. Lakini leo hatuzungumzi kuhusiana na habari zake. Kubwa, kuna meza ya Bwana ya mtumishi wa Mungu ambaye yuko Mombasa Kasarani, na ameshakuja hapa.
Mombasa, Kenya, Mavueni.
Okay, Mavueni
Mombasa, Mavueni. Ya, Mavueni pale Mombasa.
Mombasa.
Kasarani ni ile mikutano.
Ni mikutano anakofanya.
Ya.
So ameshakuja hapa Dar es Salaam, ashafanya Biafra, lakini pia ameshafanya Arusha na Mwanza.
Ya. Ye Mwanza, CCM Kirumba.
Yes, CCM Kirumba. Ni mtumishi ambaye binafsi nimekuwa nikimfuatilia kwa muda mrefu sana na namjua. Na nakumbuka Nabii Utukufu testimony moja ya kwake alikuja Biafra pale, ilinishangaza sana wakati amekuja Biafra. Lakini tukiacha, sitaki kuizungumzia hiyo sana. Ilikuwa ni ya jamaa ambaye alikuwa I think ni kama kuwa ni jambazi, basi I think alikuwa ni jambazi, alikuwa ni mwizi, kitu kama hicho nitakumbuka. Lakini kubwa, tuna meza ya Bwana tarehe 4 mpaka tarehe 15, siku 12 hapa, ambayo sasa inafanyika kule Mavueni Mombasa.
Tarehe 15, siku 12. Ya Mavueni Mombasa nchini Kenya.
Wewe umekuwa karibu naye, ina maana unapata bahati ya kunyonya yale mafuta.
Kabisa.
Lakini mimi binafsi nikimwangalia Pastor Ezekiel, unajua Ezekiel unaweza ukapishana naye tu hapo vu
Ezekiel. Yeah. Na usijue.
na wala usijue, he's very humble.
Yes.
Ni mnyenyekevu, ni mtu ambaye anampenda Mungu kutoka moyoni, wala sio ya kupitisha,
Is it true? Sio ya kuitengeneza.
okay. Mimi kama nitapata bahati ya kukutana naye, na maswali magumu sana ya kumuuliza, ila majibu najua atanipa.
Yeah.
Sio kama majibu atakuwa ananipa, majibu atanipa.
Majibu yatakupa. Yeah.
Nimekuwa nikimuona tu kwa mbali, nimekuwa nikiona kwa mbali na maswali mengi sana, natamani kukaa naye one on one, na nadhani kwangu itakuwa exclusive.
Yeah. Itabidi nilifanyia kazi hilo iliwe sawa.
Yes, ili watu wa Chomoza Clouds TV waweze kuisikia hii. Turudi sasa kwenye meza ya tarehe 4 mpaka tarehe 15 ambayo itafanyika
Mombasa Mavueni nchini Kenya pale.
Mombasa Mavueni nchini Kenya pale.
Kwanza kabisa ibada ya meza ya Bwana imekuwa ni ibada moja ya muhimu sana.
Ndio.
Na haswa tuseme kwenye huduma ya New Life, alama kubwa ya kuinuka kwa huduma hiyo ni ibada ya meza ya Bwana. Tena kile kipindi cha corona ambacho watu walikuwa kama Kenya sasa hawakuwa watu wanaenda kanisani.
Ndio.
Sisi Tanzania tulipata neema kipindi cha hayati Magufuli kwamba makanisa hayakufungwa. Kwa hiyo watu waliendelea kukusanyika kwenda kwa ibada na kadhalika. Lakini Kenya hawakupata nafasi hiyo, nafikiri na ulimwengu kwa 99%. Sasa ibada hii ya meza ya Bwana, wakati sasa mtumishi wa Mungu amekuwa akifanya yale maombi ya mlimani ambayo alikuwa anayafanya kwa sababu watu hawaendi kanisani na kurusha vipindi vyake kwenye televisheni vya nusu saa nusu saa, ilitokea ushuhuda kwamba Mungu alimuongoza, embu washirikishe watu mwili wa Yesu popote pale walipo, manyumbani, mahali popote mtu alipo, washirikishe ushirika mtakatifu. Na kwa mwili huo wa Yesu, kama Yesu ana uhai na ana uzima, huyo mtu pia ambaye anashiriki mwili wa Yesu, huo mwili utampa huo uhai na utampa huo uzima. Na mama mmoja alikuwa na mtoto wake ambaye alikuwa ameugua asma kwa miaka mingi sana. Na wakati ule sasa kushiriki mwili wa Yesu kwa njia ya TV, mtumishi wa Mungu akasema kwamba kama mtu ana chochote kile ambacho anaweza akaamini kukitumia kama mwili wa Yesu, yeye akitumia aombee hicho kitu alafu akitumie. Kuna wengine unajua sasa ni ajabu sana, kuna wengine labda nyumbani alikuwa na ugali na maji, aliamua kuchukua kama ndio mwili wa Yesu. Kuna mwingine alichukua mkate, aliamua kuchukua kama ndio mwili wa Yesu. Kuna mwingine alichukua hivi. Sasa yule mama alichukua nafikiri ni biskuti na maji. Akashika, mtumishi akaomba kwa TV, na yeye pia akaomba akampa yule mtoto wake. Na yule mtoto akapona asma. Na kwa sababu mtumishi alikuwa anasema watu watume shuhuda moja kwa moja ya kwamba nini kimefanyika baada ya kutumia ule mwili wa Yesu.
Zile shuhuda ndio zile shuhuda za kwanza kwanza zilizoanza kufanyika. Baadaye dada mmoja nafikiri alipona naye akapona ukimwi na nini. Sasa kutokea hapo ikawa ni mlipuko mkubwa sasa kwamba makanisa yalipokuja kuruhusiwa ya watu waende ibadani nchini Kenya baada ya kile kipindi sasa cha corona, nafikiri ibada ya kwanza ya kwake tu ilikusanya zaidi ya watu 20,000. Baada ya hapo sasa imeendelea. Sasa ibada ya meza ya Bwana kwa huduma ya New Life imekuwa ina historia ya miujiza mingi sana isiyohesabika.
Mingi sana.
Ukifuatilia watu au shuhuda, ukiandika tu New Life TV Kenya kwenye mtandao wa YouTube, mtu utapata kuona shuhuda zinazoshtua. Na hii inakuonyesha kwamba Yesu Kristo ni halisi kama alivyo katika neno lake.
Amen.
Anakumbuka mimi nilikuwa kwenye ibada mojawapo ya meza ya Bwana siku moja pale, nilishuhudia kwa macho yangu, nafikiri kwa mwaka jana, mama aliyekuwa ana cancer stage 5, mama kutoka Uganda, alipelekwa India na watoto wake, na baadaye India wakasema stage ya hii kansa, sababu kansa ilikuwa inakula utumbo na nini, imeshamaliza kila kitu, yani haifai kupiga mionzi wala chochote.
Ndio. Ndio. Imefika mwisho.
Sasa sema ushauri wa madaktari kutoka India, mrudisheni nyumbani ili akasubiri siku yake ya kufa.
Sawa.
Na akarudishwa kwao Uganda. Lakini yule mtoto amekuwa, mtoto wake mmoja wa kike amekuwa akifuatilia Pastor Ezekiel kwa njia ya YouTube.
Yes, yes, yes.
Fuatilia sana, nafikiri katika wahubiri ambao wanahubiri muda mrefu YouTube ni Pastor Ezekiel.
Ezekiel.
Kwa sababu Pastor Ezekiel ibada zake zinaanzaga Jumanne mpaka Jumapili.
Yeah, I know.
Na yeye mwenyewe ndiye anazisimamia na hubiri kila siku.
Mwenyewe.
Na sio kwamba ni saa 9 au saa 10, inaanza asubuhi saa 2 mpaka saa 12. Kwa hiyo unaweza ukaona na usiku mzima ni mtu wa maombi. Nafikiri kama ulivyosema, kuna mengi utayafahamu. Sasa kupitia YouTube anapoona watu wanapona, watu wanashuhudia, sijui nani alipona kansa huyo, naye akaamini mama yake pia anaweza kupona kansa. Kwa hiyo akalimchukua mama yake akampeleka Mombasa, Mavueni, lakini alikodi wakodi ndege kutoka Uganda mpaka Mombasa, kutoka Mombasa pale airport wakakodi ambulance mpaka Mavueni pale.
Mavueni.
Bahati nzuri kwamba pale kanisani Mavueni kwa mtumishi wa Mungu Pastor Ezekiel New Life ni kwamba kuna hoteli za kila aina.
I know.
Kwa hiyo mtu hapati shida kwamba labda nikienda yani huduma zinapataje.
Nitapata wapi pa kulala? Napataje huduma?
Kuna hoteli za 5 star ziko pale za huduma, kuna za gharama ya chini, kuna za gharama za kila aina.
Zipo. Yes, yes, yes.
Sasa akampeleka pale. Mimi nilikuwepo. Nachokumbuka kwamba yule mama alikula mwili wa Yesu siku ya kwanza, alikuwa hawezi kuongea na alikuwa na mipira kila mahali na alikuwa chini pia uangalizi wa madaktari. Kwa sababu Pastor Ezekiel anasema kama mtu yote ni mgonjwa, ni vyema aendelee kutumia dawa alizoandikiwa na madaktari na ni vyema awe chini ya uangalizi wa madaktari.
Yeah. Yes.
Atakapopona, hao hao madaktari watathibitisha pia kwamba huyu mtu kapona.
Yes. Ni kweli amepona.
Kwa sababu matibabu ya madaktari sio mambo ya uganga wa kienyeji. Ni mambo ya kitabibu. Kwa hiyo hayazuii pia nguvu za Mungu kuponya ugonjwa kwa sababu mtu ametumia dawa.
Kuponya huo ugonjwa.
Tofauti wakati mwingine na watu wengine wanaweza kufikiri kama hasa mtu ametumiaje dawa atakuwa ni dhaifu wa imani.
Yeah, yeah.
Sasa aliendelea kutumia dawa na kila kitu akiwa kanisani na nini.
Yeah.
Siku ya kwanza baada ya maombi ile na akala mwili wa Yesu, kashiriki mwili wa Yesu, yule mama alianza kutamka maneno taratibu, sababu alikuwa hawezi tena kuongea kwa muda mrefu, na ikaenda hivyo mpaka kufika asubuhi, yule mama akaanza kuongea, na kwa mara ya kwanza akaomba apewe uji anywe mwenyewe na mdomo.
Ni kama nimeshaiona hiyo. Nimeshaiona hiyo mama.
Ilitembea sana kwenye mitandao ya kijamii ya.
Ilitembea sana kwenye social media, nakumbuka.
Sasa baada ya time ni kwamba yule mama aliyeletwa kwa kukodi ndege na aliyeletwa kwa ambulance alitembea kwa miguu yake akiwa mzima,
Kwa mguu, kwa miguu yake. Sio tena kwenye wheelchair au kwenye no.
akatolewa ile mipira yote akawa mzima na ile kansa iliisha.
I know.
Sasa si huyo tu, ziko shuhuda nyingi, lakini ninachotaka kusema kwamba ibada ya meza ya Bwana, ukisikia Pastor Ezekiel akiitisha ibada ya meza ya Bwana, ni ibada ambayo ndio tuseme Mahali popote Mungu anapotaka kutembea na mtu huwa kuna ufunuo anaompa, na ule ufunuo ndio inayokuwa ufunguo wa ile milango anayopaswa kuifungua.
Ni nyingi sana kwa Ezekiel.
Ukiangalia Yohana Mbatizaji, Mungu alipomleta yeye alitembea tu na kitu inaitwa kubatiza watu kwenye mto Jordani.
Yes, yes.
Mimi nimeenda Israel, nimeona mpaka pale ambako Yohana alikuwa anabatizia. Sasa unakuta mtu mwingine kama Musa, Mungu alipomuinua yeye alikuja na fimbo tu.
Kila mtu alipata ufunuo wake.
Alinyosha, ili bahari iligawanyika.
Alinyoosha, Yes.
Ukiangalia, kwa hiyo Pastor Ezekiel tuseme ufunuo aliopewa ufunguo mkubwa sana na ibada muhimu sana ni ile inaitwa ibada ya meza ya Bwana.
Ya meza ya Bwana.
Hapo ndipo anaposemaga hata yeye mwenyewe kwamba hahitaji kumwekea mtu yoyote mkono. Mungu atamwekea mkono kupitia mwili wa Yesu na damu ya Yesu.
Yes, yes.
Na ndivyo ambavyo imekuwa.
Yes.
Yaani katika ibada ambayo Pastor Ezekiel hawekei watu mikono kuwaombea ni ibada ya meza ya Bwana.
Ibada ya meza ya Bwana.
Lakini katika ibada ambayo haiwezekani hiyo ibada, tuseme sio kwa siku zote, yani haiwezekani kwa siku hiyo hiyo moja ya ibada, ibada iishe na watu wamalize shuhuda za hiyo siku. Yani hiyo haiwezi kuwezekana.
Haiwezekani.
Acha sasa kwamba ibada kama hiyo ya siku 12, acha sasa kwamba shuhuda za siku 12 hizo achana nazo, ni nyingi mno. Tunasemea ushuhuda wa shuhuda za siku moja zilizotokana na hiyo ibada, sio zilizotokana na ibada zilizopita, huwa haziwezekani kumaliza.
Ni nyingi. Ni nyingi. Ni nyingi, ni nyingi.
Kuna watu wengi unakuta walikuwa wanateseka, hawapati kazi, wakienda kwenye mainterview tu anakataliwa. Kuna watu wengi ambao walikuwa wameng'ang'ana na maisha. Kuna watu wengi ambao hata wametafuta jinsi ya kumtumikia Mungu.
Ndio.
Kuna watu wengi wamenaswa kwenye uovu duniani, wametamani kutoka miaka mingi, imeshindikana kabisa. Maisha yao yanafunguliwa kwa namna rahisi sana na kwa namna nyepesi sana. Yeah.
Tarehe 4 mpaka tarehe 15.
Mpaka tarehe 15
Hapa Dar es Salaam kumekuwa kuna watu ambao wanakujaga wanaenda kwenye maombi kule
ni siku 12 yao. Wengi wengi sana Mavueni Mombasa, wengi sana.
Mavueni Mombasa. Costa nyingi zinaenda.
Na hata mpaka tunavyozungumza sasa hivi, hata ibada zinazoendelea kule, hata nikinaweza kukuonyesha hapa kwa simu yangu, kuna watu wengi wa Dar es Salaam na kuna magari kutoka huko Dar es Salaam yameshafika kule.
Mimi ni mtoto wa kinabii, japo katika swali la kwanza ambalo nitamuuliza Pastor Ezekiel, siku ambayo Mungu atanipa kibali cha kukaa naye, nitamuuliza kwa nini hutaki kuitwa nabii? Yaani ukimwita tu, sio kwamba hataitikia au anyway, niliacha hilo lilikuwa ni swali langu, lakini nikiangalia huduma yake mimi naona ni huduma ambayo Mungu anamtumia kuweza yani yale magonjwa, cases nzito ambazo katika hali ya kawaida huwezi kujua kwamba huyu mtu atatoka hapa akiwa mzima.
Sawa. Yes, yeah. Yeah.
Can you imagine mtu anakuja amevalishwa lidude huku shingoni.
Is it true? Yeah, yeah.
Mimi sio dokta. Amekuja mwingine ana antena.
Yes.
Sisi unanielewa?
Basi umefuatilia.
Umenielewa? Saa nyingine inawezekana ni amepelekwa kwenye kisima kile cha ubatizo kule.
Umefuatilia.
Akabatizwa tu, hapo hapo akanena kwa lugha. Au baada ya kubatizwa ukashangaa ile hali ya ugonjwa wa ngozi ikabadilika. So Ezekiel ameletwa kwenye hii majira na ni Mungu, sio kawaida.
Yeah.
Ni mtumishi ambaye amepatia vita nyingi hapo katikati, sitaki kuyaongea huko ya nyuma.
Yes. Is it true?
Lakini can we imagine katika hali yote hiyo bado Mungu anazidi kumtumia kwa ishara na miujiza usiku na mchana. No matter what, ukitaka na maisha yake okay, wewe naweza nikasema kuna kitu ambacho huwezi kukikosa kwenye mkono wako, yeye huwezi kumkosa na Biblia.
Yeah.
Yaani
Na hata kuna ushuhuda nasemaga sana jinsi ambavyo mambo yalitokea ya kuchafuliwa, kutafuta.
najua ile, yani yeye alichoomba labda nipeni Biblia tu.
Sasa najaribu kugusa hii kwa sababu ni muhimu sana, kwa sababu mtu mwingine pia anaweza akawa na maswali juu ya yale yaliyowahi kutokea.
Yeah.
Unaposema Pastor Ezekiel, kuna mtu anaweza akaanza kuwaza vitu vingine ambavyo hajui, na kwa sababu shetani anapomtafuta mtu yeyote aliyetumwa na Mungu awasaidie watu, basi shetani naye anamtafuta ili amvuruge, kwa sababu watu wengi wanazidi kutoka kwa shetani na kuja kwa Mungu.
Ana vita. Always. Always. Always.
Mtumishi wa Mungu Pastor Ezekiel alisema kitu kimoja ambacho alifurahi sana ni ile alipoomba ruhusa kwamba aruhusiwe tu aingie jela na Biblia.
Hicho tu.
Hiyo tu alisema hicho akiwa jela, maombi aliyokuwa anaomba alisema, aliomba hivi: Mungu, kama basi mimi labda umeruhusu haya kwamba
Hicho.
niozee jela nisihubiri Injili.
Mm. Mm. Mm.
Naomba ile roho ya Injili uliokuwa umenipa nenda kaimwage kwa watu mamilioni.
Mm. Mm.
Yaani watokee watu mara mamilioni ya yeye.
Mm. Mm.
Kuna kitu umekigusa hapa na iwe imenishtua moyo kwa sababu mimi nilimuuliza.
Mm.
Mimi nilimuuliza iliwezekanaje wewe uwe kwenye mawimbi makali na bado kiwango chako na Mungu kilibaki vile vile?
Mm. Kiko vile vile.
Na mimi hata sisemi tu kilibaki, kilizidi kabisa.
Kwanza kimeongezeka.
Unajua tangu alipotoka jela mtumishi wa Mungu Pastor Ezekiel, kilichotokea ni kwamba alikuja madhabahuni moja kwa moja na ndio ibada zikaendelea tu moja kwa moja.
Mm. Straight. Endelea kama kawaida.
Na hivyo vitu vingine vyote mpaka waliozusha hivyo vitu walikuja kumuomba msamaha na kumsafisha.
Obvious. Yani kuisha.
Unajua alipoitwa kwenye bunge la Senate, kuitwa bunge la Senate Kenya,
Mm. Mm. Ninaijua shughuli yake.
alijibu, na nafikiri mpaka leo watoto wengi wa kiroho pale Senate, bunge la Kenya, ana watoto wengi sana wa kiroho baada ya yale mahojiano.
Mm. Sana sana.
Na ndio watu wakashangaa wakasema, kumbe inawezekana mtu akachafuliwa na ukaaminishwa ni mchafu na ukaaminishwa uongo, kumbe haujui.
Mm. Yes. Yes.
Unajua vitu vingine kama pale watu walikuwa wanasema kulikuwa na nani wanasema ni yani ni makaburi, kumbe ni eneo la majenereta.
Mm. Mm, mm, mm.
Yani sehemu ilijengwa kwa ajili ya kuweka majenereta.
Kaka.
Bunge la Senate likaenda, Pastor Ezekiel akamwambia ingieni na huku muangalie. Alafu kuna swali moja Pastor Ezekiel akawauliza akasema, Pastor Ezekiel ana mahoteli ya kila aina.
Eh. Mhm. Mm, mm.
Unajua maana ya kila aina?
Mm, mm.
Na naamini kwamba nitahakikisha unafika ujionee hivi vitu, uje uambie watu kitu ambacho na wewe pia unakuwa umeona.
Nitashukuru sana. Nitashukuru. Nitashukuru. Nitashukuru sana.
Akasema hivi inawezekana vipi mtu ukawa una mashule haya, unasaidia mayatima, unasaidia maskini, alafu una mahoteli, alafu uingie kwenye vitu vya ajabu kama vile.
Mm. Mm.
Nashukuru tu Mungu kwamba Mungu mwenyewe alimueleza kwamba mimi nilikupitisha kwenye moto kama huo na kukusimamisha, ili pia hata wainjilisti wanaokuja, yani kizazi cha kumhubiri Yesu kinachokuja, waamini pia kwamba bado wanaweza kusimama na Yesu hata ukipitishwa kwenye tanuru la moto kiasi gani.
Amen.
Na kutoka hapo nafikiri sasa ndio huduma imelipuka zaidi katika kumtumikia Mungu. Nimekuambia juzi ametoka Europe na mwakani atakuwa Marekani mwezi wa 3, lakini pia mwezi wa 5 atakuwa tena German kwa ajili ya mambo ya mikutano.
Mm.
Na kama hivi sasa tunapozungumza hii meza ya Bwana, tayari watu waliobuki tu kutoka Germany na Europe kule Europa ni watu wengi sana waliobuki hoteli.
Mm.
Anasema kubuki zile hoteli.
Sasa turudi hapa. Mtu akitaka, unajua tunavyoongea hivi kuna mtu anaweza sawa, Nabii Utukufu anaongea sana, atuambie sisi tunatokaje hapa Dar es Salaam kwenda kwenye hii meza, usafiri wetu inakuwaje, tunafikaje?
Yeah. Amen. Asante, swali zuri. Dar es Salaam tumerahisisha kwa sababu tuna washirika wengi sana Dar es Salaam, na mpaka hivi tunavyozungumza tayari kuna magari kadha wa kadha ambayo yameshajaa kwa ajili ya hiyo safari ya tarehe 3.
Ya tarehe 3.
Tarehe 3 ndio safari ya kuelekea meza ya Bwana kutokea hapa Dar es Salaam au kutokea Dar es Salaam maeneo ya Ubungo, kituo kipo Ubungo, nambari pale Sheli Ubungo.
Sawa. Pale Sheli pale.
Nitataja namba za simu ambazo wale wa Dar es Salaam wanaweza kuzipiga na moja kwa moja wakapata maelekezo zaidi, lakini nauli ni shilingi 63,000 kwenda na kurudi, na tumegawanya safari mbili, tarehe 3 na tarehe 9.
Karibu, karibu. Mm. I know.
Wale wanaoenda tarehe 3 watashiriki meza ya Bwana ya hiyo wiki ya kuanzia Jumatano mpaka Jumapili, kisha watarejea Jumapili baada ya ibada, watarejea Dar es Salaam, maana Dar es Salaam hapa wataingia mida ya asubuhi ya Jumatatu, alafu tarehe 9 hiyo safari nyingine itaanza ya wale wengine wanaenda, kwa sababu unakuta mtu ameomba labda ruhusa siku kadhaa kazini, bado amenani hivi, amejaribu kuseti mambo yake kwamba kwa siku 5 hizi nitazitumia.
Ah. Sawa. Ni kweli. Mm. Mm, mm, mm. Yeah, yeah. Ndio.
Lakini pia kuna wale ambao wao wanataka wawepo kuanzia mwanzo mpaka mwisho.
Mm.
Anapochotakiwa kufanya ni kwamba anapopiga zile simu ambazo tunazitaja hapa, anaelezea kwamba mimi bwana nataka niende kuanzia siku ya kwanza mpaka siku ya mwisho, au mimi naenda kwa ajili ya ile tarehe 3, au mimi naenda kwa ajili ya ile tarehe 9.
Sawa. Sawa. Sawa.
Sasa kuna watu pia unakuta labda mtu anatamani kwenda lakini hana vibali vya kusafiria na hajui njia rahisi ya kuweza kupata.
Namna. Mm, mm.
Sisi tumeongea na tuna mahusiano mazuri na watu wa migration boda ya Horohoro ambayo haswa ndio watu wa Dar es Salaam watapitia.
Ndio. Ndio. Wanavukia hapo.
Kwa hiyo kitachotokea ni kwamba zinatengenezwa passport zile za dharura kwa kujua kwamba watu wanaenda wapi, na anayebeba ina maana dhamana ni sisi, kwamba kuna barua tunakuwa tunaziandika pale kujulikana kwamba hili kundi la hawa watu wanaenda ibada sehemu fulani na wanarejea siku kadhaa.
Sawa. Mhm. Sawa. Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo inakuwa rahisi sana, na nafikiri gharama haitawezi kuzidi shilingi 30,000 kwa mtu mmoja ambaye hana kibali cha kusafiria.
Sawa.
Mambo mengine ya huduma kama malazi, vyakula ni mtu mwenyewe kutokana na anavyotaka.
Anavyotaka.
Uzuri kwamba kwa sababu ya watu wengi zimeongezwa pia hoteli za dharura.
Mm. Mm.
Kwa hiyo bado hata ukiwa na shilingi 7,000 ya Tanzania una uwezo wa kulala vizuri na kukapata huduma za kuoga na nini na vitu vingine.
Una uwezo wa kulala. Mm. Sawa.
Lakini pia uzuri ni kwamba hapo hapo Mavueni Mombasa Kenya, nje ya kanisa na hata ndani ya kanisa kuna masehemu yametengwa hata kwa ajili ya watu kama Watanzania.
Mm.
Hata kama ana pesa tu za Tanzania na pengine ana pesa za nchi hiyo, anaweza kupata huduma zote.
Mm. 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 Mm.
Lakini Pastor Ezekiel pia ameweka bureau change pale.
Mm.
Kwa mtu ukihitaji hela ya nchi yoyote pale unaipata.
Mm. Unaipata, unaipata.
Kwa hiyo safari za pamoja zinasaidia kwamba ule ugeni wa mtu inabaki kuwa si kitu, na Mavueni Mombasa inakuwa tu ni kama huko Dar es Salaam.
Mm. Mm. Of course.
Lakini ile neema ambayo ya Mungu unaenda kuifuata kuipokea, nafikiri ndio kitu cha msingi sana.
Mm.
Kwa sababu gani Sam?
Jimmy.
Jim, kumbuka hivi, kumaliza kitu ina siri kubwa sana na kuanza kitu ina siri kubwa sana.
Mm. Sana. Na siri kubwa sana.
Yesu kuanza kazi ilibidi afunge siku 40.
Ndio.
Yesu alipomaliza kazi akae tu kwa dunia baada ya kufufuka, alikaa siku 40 ndio akapaa kwenye mlima Mzeituni.
Mhm. Mm. Mm. Ndio. Yes.
Why? Ni kwamba unapomaliza kitu kuna siri na unapoanza kitu kuna siri.
Kuna siri.
Unapoenda kumaliza mwaka 2024 lazima ujue unaumalizaje.
Mm. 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 Mm.
Unakaaje kiroho?
Mm.
Ni mtu gani mwenye nguvu anatamka neno kwako litakalo kupunguzia vita na makali ya adui ili uweze kuvuka salama? Unapoenda kuanza, unaenda kuanza na nini? Ukisoma katika kile kitabu cha Yohana sura ya kwanza anasema kulikuweko na nuru halisi imtiayo nuru kila mtu akija katika ulimwengu. Maana yake nini? Maana yake kwamba kuna nuru kila mtu Mungu aliweka ndani yake alipozaliwa ili imsaidie kumulika kwenye dunia yenye giza. Sasa hii dunia ina giza, sio giza la usiku, giza la wewe kutokuona unachopaswa kuwa nacho, giza la wewe kutokuona maisha yako halisi. Inawezekana wewe ukawa pengine ni mfanyabiashara, lakini sasa hivi hapo ulipo umechoka na hata unajiona kama hauna maana yoyote.
Mm. Mm.
Inawezekana wewe sasa hivi tunavyozungumza hivi umekwama kwenye jambo fulani au kwenye mambo fulani, lakini kumbe wewe pengine ni mhubiri mkubwa sana wa kesho ambaye unatakiwa usaidie vizazi vingi.
Mm. Mm.
Lakini kwa sababu kuna giza lililokufunika mahali, uko kwenye giza la ugonjwa, unaona hii kansa inakuua, hii pressure inakumaliza, ukimwi utakumaliza. Yaani lile giza ambalo upo, lazima kuna nuru iwake kwako uweze kuona mwangaza na ushindi katikati ya hilo giza. Kwa hiyo unapoenda kuanza mwaka 2025, lazima kuwe kuna msingi ulioupokea unaoenda kukubeba kule unakoelekea.
Amen.
Ni hatari sana kwamba unamaliza tu mwaka kienyeji, alafu unaanza mwaka kienyeji.
Mm.
Hayo maisha ya kienyeji kienyeji yanawafanya watu hawajui ni nini kitatokea kwake. Mimi ndo nasemaga inakuwa kwamba yani unaweza ukapatwa na chochote tu, yani chochote tu inaweza kukupata wewe, kwa sababu wewe hauna msingi kwamba maisha yako ni hivi, Mungu amekuwekea msingi wako ni hivi, utaenda utafanya hivi na hivi. Unajua kuna watu wanakuaga na mipango mingi sana mwaka ukianza. Hata wakikupa makaratasi wameandika mwaka huu najenga nyumba, mwaka huu nanunua gari, mwaka huu nitaoa, mwaka huu niolewe, mwaka huu nitazaa. Lakini inaweza ikafika mwisho wa mwaka yakawa matatizo yamekuwa mengi kuliko yale aliyokuwa nayo kabla ule mwaka haujaanza. Why? Kwa sababu wanaongea kwa lugha rahisi na fikra rahisi bila kujua hivi vitu, haya maisha ya mwanadamu ni roho. Haya maisha ya mwanadamu Ni ulimwengu wa kiroho ndio unapanga.
Mm. Yes.
Watu wanapangwa, lakini pia kuna watu wanaowapanga watu kiroho. Kuna mtu ambaye ni mtu wakala wa giza tu, kazi yake ni kupanga watu kwenye hiyo familia kiroho, kwamba wawe maskini, waachike kwa ndoa, wazalishwe, waachwe, wafe na ajali, waporomokewe na hichi. Haya maisha yanapangwa. Unaona mfano hata kilio ambacho tuko nacho kuhusu yaliyotokea Kariakoo. Yaliyotokea Kariakoo, ukifuatilia vizuri sana, taarifa zilishatoka kiroho kwamba kuna uharibifu utakaofanyika Kariakoo 1 2 3. Watumishi wa Mungu alishaongea. Unajua mara nyingi watumishi wa Mungu wanaweza kaongea hivi. Hawa, yani shetani mwenyewe anawaita watumishi wa Mungu ni shetani, alafu sijui yeye anakuwa nani, lakini anaita kupitia watu. Hao ni wapuuzeni hao.
Waongo hao.
Lakini ikishatokea sasa ndio wanaanza kupost, nasema kumbe aliona kabisa jamani.
Ndio unaanza kukumbuka. Yes. Yes.
Lakini sasa hiyo mtumishi angewaambia watu, hebu njooni hapa tuombe ili haya mambo yasifanye nini?
Ndio.
Yasitokee. Hawezi elewa. Sana nachomaliza kusema ni okay.
Turudi kwenye namba sasa.
Nachotaka kumaliza kusema ni kwamba mtu yote afahamu kwamba maisha yanapangwa. Unapopata nafasi ya kwenda kwenye hii ibada ya meza ya Bwana, ni kwamba unaenda kupanga maisha yako. Lakini pia unaenda kwa mtu mwenye nguvu za kiroho ambaye ana uwezo wa kukupanga.
Yes.
Kama adui alikupangia mabaya, ana uwezo wa kukupangia mema. Kumbuka Musa aliwapanga wana wa Israeli na kuwapangia yale mema ambayo Mungu alimpa kuweza kuwapanga. Unaweza ukatupata kupitia nambari za simu za 07 74 78 15 37. Narudia tena.
Unaweza kurudia tena?
Yes. Nambari za simu ambazo unaweza ukazitumia kutupata nazo ni 0 7 74 78 15 37.
Naomba urudie kwa taratibu sana. Uhitaji taratibu sana. Unajua sio wote ambao tunaotazama TV hivi tunaweza tukaandika haraka haraka. Ihitaji tu taratibu.
Okay, asante sana. Asante sana Jim. 07 74
Sawa.
78
Sawa.
15 37.
Kama umemfungua tu TV yako, nilikuwa nikiongea na nabii wa Bwana, Nabii Utukufu kwa Bwana. Ni jina lake. Naomba usishtuke. Kama tumefungua ni jina ambalo liko kwenye kitambulisho kabisa cha kura, kitambulisho cha uraia, Nabii Utukufu kwa Bwana. Sasa hii nabii itoe, lakini ni Utukufu kwa Bwana.
Kwa Bwana, yes.
Niko sahihi?
Uko sahihi kabisa.
Kwa hiyo ukimuita Utukufu ataitikia Utukufu kwa Bwana.
Ukiita utukufu naitikia, lakini naona si jina langu.
Kuna kitu sio jina lako, lakini atakuwa imaliziwe.
Lakini ukisema utukufu kwa Bwana, basi naona umeniita jina langu.
Nakuwa umeniita jina lako.
Yeah.
Mimi binafsi nina shauku. Najua ipo siku moja, nilikuwa naongea na Bishop Maboya siku moja nikamwambia ipo siku ninaamini, nisioijua. Ninaamini nitakipata kibali kwa mtumishi huyu wa Mungu ambaye Mungu amempaka mafuta ya tofauti. Na nilisema swali langu la kwanza nitakapokutana naye, kwa nini hataki kuitwa nabii? Hiyo usinijibu wewe. Wako watumishi ambao mimi nimefanya interview na watumishi wa Mungu. Mimi ni rafiki na manabii, mitume na manabii.
Yeah.
Mimi ndio marafiki zangu hao.
Amen.
Mostly ukiona hata namba makuhani wa Mungu ndio ninazungumza nao.
Amen.
Nimepewa hiyo neema ya kubeba hivyo vitu vyenu.
Amen.
Kubeba na mambo mengi sitaki kuyasema hapa, lakini nina kifua cha kubeba.
Amen. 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 Amen.
So ninajua karama ambazo Mungu, unajua mmepewa.
Yeah.
Kwa mfano mtu kama mtumishi Pastor Ezekiel aliwahi kusema kwenye mkutano, nakumbuka ni wa Arusha, alihadisia jinsi ambavyo alipata watoto wake.
Yeah, is it true?
Changamoto aliyokutana nayo kwenye watoto. Hiyo sasa, hiyo ni moja. Acha changamoto zingine, acha za ndugu huku, acha za yeye kwenda ndani, ni nyingi.
Yeah.
So ni mtu ambaye Mungu amempa nguvu ya ajabu, nguvu ya ajabu sana. Kwa hiyo ninaamini ipo siku nitakaa naye,
Amen.
nitamuuliza mambo mengi ambayo yatakuwa faida kwa Watanzania, lakini yatakuwa faida katika mwili wa Kristo.
Yeah.
So nikuambie tu ambao unatutazama sasa hivi kupitia Chomoza Clouds TV.
Na hiyo siku itakuwa imekaribia sana. Hiyo siku ya kukutana naye itakuwa imekaribia sana.
Unaongea kinabii, naisikia.
Yeah, itakuwa imekaribia sana.
So nikukaribisha wewe mtazamaji wa Chomoza Clouds TV. Kumbuka namba unaziona hapo chini ni meza ya Bwana. Ameeleza hapa mtumishi wa Mungu namna gani ambavyo utaweza kwenda kushiriki hiyo meza ya Bwana tarehe 4 mpaka tarehe 15. Usafiri utapatikana pale Ubungo pale Ubungo stand pale paliko tengenezwa flyover, kuna sheli pale, usafiri upo pale.
Tarehe 3.
Ukipiga hizo namba tarehe 3, amesema tarehe 3 mwezi wa 12.
Yes.
Ukipiga hizo namba utaweza kupewa namna gani ya kuweza kujipanga na safari hiyo. Mimi naitwa James Temo, Uncle Jim. Tarudia tena hapa kwenye Chomoza Clouds TV. Good morning.
Chomoza, a hub of hope.